Unamwamini Mungu, you are looking on two things. One is willingness and faithfulness to do. Second is capacity or ability to do. Huwezi kumwamini mtu, you cannot trust a person ambazo hawezi kudemonstrate two things. Mtu ambaye ana uwezo wa kufanya, hana nia ya kufanya, huwezi kumwamini. Mtu ambaye ana nia ya kufanya lakini hana uwezo wa kufanya, huwezi kumwamini. You cannot put trust, full trust on that. God was willing to give Jesus, to give his son, that is what? His willingness to serve. His ability demonstrated. Sisi tunamwamini kwa sababu ameenda umbali huu kunisaidia. Umbali huu ya kwamba Mungu achukue mwili, then he called the son incarnated. Kwenye Wafilipi 2 akasema akaacha enzi kule kufanana kuwa sawa na Mungu, akuona kama kitu cha kushikamana nacho, akafanya nini? Akaja akafa, akanyenyekea, akafa mpaka nini? Mauti ya msalaba. Anasema kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure. Kumi na anasema imani yetu ni bure na tungalimo katika dhambi zetu. When Jesus died, all the court of devils were enjoying the feast. Ilikuwa ni cheers. Sasa mwanangu, tumemuondoa akajifanya Mungu hapa, kafa. That day party yao ikachafuliwa. From cheers to tears. The glory of resurrection is you are now unable to control Jesus. Do you know ulikuwa unaweza ukamshika ukamweka sehemu, lakini alipofufuka alikuwa too much. Sababu alisemaje? Punje ya ngano isipoanguka na kuoza katika nchi inakaa katika hali hiyo hiyo. Yohana 12:24. Lakini ikafa ikaoza inazaa mazao mengi. Kwa maana kwenye Yohana 14:12 alisemaje? 14:12 alisemaje? Yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo naye atazifanya. Kwa Yesu hiyo ni factor ya resurrection. Ndio maana anasema maana naenda kwa Baba. After resurrection Jesus was operating through people. Ilikuwa ngumu sasa kumcontrol. Na unajua kwani shetani ana control kwa kutumia nini? Mafarisayo, actually mapriest na akina Herode. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kudeal na Yesu. Sasa anafufua hapa, anaponya pale. The same Jesus. Kama ambao sasa hivi he is in us. Si kama unaelewa eh? Ilikuwa ngumu kumcontrol. Resurrection is God multiplication. Ili apate kuleta wana wengi waufikirie utukufu. Kama Yesu asingefufuka angekuwa mwana pekee wa Mungu. Anaitwa mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Ndio maana in resurrection Jesus called us brothers. Maana yake the same effect of resurrection is now in us. Anatuita sisi nini? Ndugu. So, resurrection is our gospel. Kama hakuna resurrection, kuna viinjili vingi ambao watu wakihubiri hata cockroach hawaokoki. Nilikuja Dar es Salaam sina gari, Yesu akanipa gari. Sasa unahubiri vitu gani? Unapohubiri injili unahubiri habari za uaminifu wa Mungu na nguvu ya Mungu katika kufa na ufa wa Yesu Kristo. It is that hata kama inaonekana ni upumbavu, katika upumbavu huo ndio kuna hekima ya Mungu. Hubiri namna hiyo hiyo. Sawa? Kwa tunaamini nini ili tuokolewe?